Akitoa taarifa ya Mahakama Kuu katika ofisi ya Jaji Mkuu iliyopo Vuga kwa Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, amesema kuwa moja ya lengo la mahakama ni kufikia mrundikano zero wa kesi, hivyo jitihada za makusudi zinachukuliwa na mahakama kuelimisha jamii juu ya kazi za mahakama.
Cases. Lakini tuna lengo vile vile la kumaliza mrundikano wa kesi. Tumekuwa na changamoto ya mrundikano wa kesi kutokana na sababu tofauti nitakazozieleza, lakini malengo yetu ni kuwa na mrundikano zero, mrundikano sifuri, zero backlog. Hayo ndio malengo vile vile la kuelimisha jamii juu ya kazi za mahakama.
Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, amesema kuwa mahakama ni mahala pa heshima na ni lazima kuwe na mazingira bora na mazuri ili kuwe na ufanisi na utendaji mzuri wa kazi zao.
Ya kupunguza matatizo ndani ya mahakama hii yatasaidia vile vile kuendesha nchi katika utawala bora na mambo ambayo tunahitajia kuwa nayo katika nchi yetu. Alafu majaji hawa nao wanahitajia kufanya mazingira kazi katika mazingira mazuri. Ukimpa mazingira mazuri na anapata nafasi nzuri ya kufanya kazi vizuri.
Aidha, mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mshibe Ali, amesema kuwa Zanzibar wapo vizuri sana kisheria kwa vile tayari imejiunga katika jumuiya mbalimbali za kimataifa.
Za Zanzibar naenda kama independent organs. Mpaka hizi kama ni sisi wa mwanzo baada ya India kwa Afrika ni sisi. Baada ya India ni wakastaji.
Mapitio endelevu ya sheria Zanzibar yana lengo la kukuza uchumi, kuweka mustakabali mwema wa jamii inayobadilika kwa kasi kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ambayo itarahisisha utendaji mzima wa sekta ya sheria katika utoaji wa haki na kuimarisha utawala bora. Nikiripoti, Badria Masudi.